Rafael, hebu tuzungumzie ukweli wenyewe wa kitaalam. CBE tuliwaona kwenye mechi ya kwanza kule nyumbani kwao, licha kwamba walifungwa magoli machache, lakini kwa ule ushindani waliotoa Yanga, hata wangepeleka mechi hata kama ni Pemba, kuna kitu cha tofauti tunaweza tukakiona kutoka kwa CBE kwenye mechi ambayo itachezwa Zanzibar.
Nadhani tunatakiwa kuheshimu mpira wa miguu kwa sababu nao waliwatazama Yanga, waliamini kwamba Yanga ni timu nzuri, lakini inawezekana hawakuijua vizuri mpaka pale ambapo wamekutana nayo na wameona testi jinsi ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana nao mechi ya pili wakataka ku approve watu wrong kwamba inawezekana. Na hii scenario imewahi kutokea kipindi cha nyuma kidogo. Yaani Simba alienda away dhidi ya Jwaneng Galaxy akapata matokeo mazuri, and then akaja nyumbani akabweteka, akajikuta anatolewa, kama unakumbuka, dhidi ya Jwaneng au dhidi ya UD Songo.
Ndio.
Watu wanakumbuka. Ni mechi ambazo watu walikuwa wanaona tayari zimeisha, lakini mwisho wa siku opponents wanakuja nyumbani kwako wanaweka matokeo ambayo wewe mwenyewe unatarajia, afu unajikuta nje ya mashindano. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu mpira wa miguu, na ndio maana ikaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Yaani wale wote ni mabingwa kwa sababu wale ni mabingwa wa ligi ya Ethiopia na wote tunajua mpira wao jinsi ulivyokuwa.
Hawajaingia bahati mbaya hawa.
Na ukitazama kikosi cha CBE wana wachezaji kama wanne ambao technically ni wazuri sana. Ukimtazama mtu kama Addis Gidey, first half alitakiwa hata kufunga goli mbili, lakini kwa bahati mbaya naye hakuwa clinical enough kwa chance ambazo zilipatikana. And then ukimwangalia mtu kama Simon Peter kwenye midfield, Bashir Umar pia ukimtazama mtu kama Amakwa yule Mghana, unaona kabisa ni viungo wao ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuficha mali, lakini kwa bahati mbaya Yanga walikuwa ni superior kwao, na inawezekana Yanga wangeweza kuscore magoli mengi, lakini haikutokea.
Yeah.
Mechi iliisha 1-0. Kwa hiyo mechi bado ni mbichi. Creativity ya Yanga kuipeleka hii mechi Zanzibar ni creativity kubwa sana. Lazima tuwasifie kwa hichi ambacho wamekifanya. Unajua unatazama upepo uko wapi. Watanzania wengi inawezekana wanaamini hii mechi imeisha, na inawezekana unatakiwa kutumia nguvu mara tatu kujaza uwanja wa Mkapa watu kwenda kuitazama CBE hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa sababu tayari pengine mashabiki wameridhika kidogo.
Yani wanaona kama hii mechi tayari, yani hawa tulicreate nafasi nyingi, hawa tunapiga nyingi hawa. Kwa hiyo inawezekana watu wengi sana wakabaki nyumbani kutazama kwenye TV. Yanga walichokiona, kuna fursa ya pili, kuna New Amaan Complex, uwanja ambao unabeba zaidi ya mashabiki 30,000. Wazanzibar wengi sana wanapenda mpira, na ukitaja chimbuko la Yanga lazima utamtaja Mheshimiwa Karume, ambaye yani huwezi kuitaja Yanga pasipo kumtaja Karume. Kwa hiyo unaweza ukatazama chimbuko la Yanga pia linashabiana na Wazanzibari. Wazanzibari wengi sana wanaipenda Yanga. Na tujiulize mara ya mwisho kuiona Yanga full mkoko ni lini? Kwa sababu hilo kombe la Mapinduzi Yanga hawakupeleka kikosi cha kwanza, wanapeleka vijana wengi.
Wanapeleka vijana kule.
Kombe la Muungano Yanga pia hawakuwepo. Kwa hiyo Wazanzibar wengi hawakupata nafasi ya kuitazama Yanga live, lakini unavyowapelekea mechi ya Champions League, kwanza umewaheshimisha, lakini wana njaa kubwa sana ya kuiona timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia ule uwanja zaidi ya mashabiki 30,000 watakuwa uwanjani kuweza kuitazama mechi. Kwanza utakuwa na advantage kwa maana atmosphere, utakuwa na mashabiki wengi sana ambao wanaweza wakashangilia kwa maana ya Yanga. Ina maana CBE watakuwa na wakati mgumu sana kuweza kuendo ile pressure ambayo itakuwa inawekwa na mashabiki. Lakini pia angalia kwa upande wa income, Yanga wanakwenda kugenerate pesa nyingi sana kwa sababu hao mashabiki hawaingii bure, au mashabiki watakuwa wanalipa kiingilio na Yanga ndo mwenyeji. Kwa hiyo Yanga pia ataondoka na pesa pengine kuliko hata ambavyo mechi angeipeleka pale kwa Mkapa. Kwa hiyo department tuseme ya habari kama ndo wame create, au viongozi wa Yanga kina Engineer Hersi kama ndo wameona hii idea ndo nzuri, ni idea nzuri sana kwa upande wao na inakwenda kuwa favor kwa namna moja ama nyingine.
Pablo, mwalimu wa Yanga, hii mechi abadilishe kikosi. Baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi chache ndogo sana kucheza. Kuna mtu kama Baleke kwenye mchezo ule akupata muda mwingi, kuna wachezaji walipata muda mwingi wakachezea sana nafasi. Kuna haja mwalimu kuamini wengine ili matokeo yapatikane mapema zaidi, ama mwalimu anaweza kaanza tu na wale wale ambao aidha walikosa kufunga mapema kule na huku wakaja wakatandika mabao ya kutosha tu wakiwa na Prince Dube.
Chance created ambazo zimetengenezwa na klabu ya Young Africans na zilishindwa kutumiwa na Prince Mpumelelo Dube haiondoi nafasi kwamba yeye bado ni mshambuliaji mzuri, wala haiondoi nafasi kwamba anashindwa kufunga pale anapokosa hizo nafasi. Na mimi sioni kama kunaweza kukawa na mabadiliko makubwa kwamba Mwalimu Gamondi akamweka nje Dube na kumwanzisha Jean Othos Baleke kutokana na nafasi ambazo alishindwa kuzitumia. Unajua hiki ni kipindi ambacho sometimes wanapitia washambuliaji wakubwa sana, mechi ambazo hukutarajia kufanya hivyo. Tumemuona Prince Dube akikosa nafasi hizi katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Ametoka hapo ameenda kwenye Champions League, hakuweza kutumia nafasi ambazo zimetengenezwa zaidi ya nafasi 4, anafunga nafasi moja. Na uzuri wa Prince Mpumelelo Dube, kitu ambacho pengine wengi wataweza kujifunza kutoka kwake ni hunger striker, striker mwenye njaa, striker ambaye anatamani kufidia makosa yote ambayo amefanya. Na leo kwenye Yanga Media Day, moja kati ya kauli ya Profesa Gamondi ni kwamba huwa inatokea, ndo maana hata yeye anashangaa. So haimuondoi hofu kusema kwamba Dube hawezi kukidhi mahitaji ambayo yeye anayataka. Na hiki ambacho kimetokea, ujue hii ni Champions League. Nafikiri wachezaji wanaweza wakakaa chini kuanzia safu ya ushambuliaji, midfielders, kila sehemu. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji very aggressive, wachezaji ambao wanaweza wakapossess mpira wao wanavyotaka, wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kusaidia kupata matokeo. Na ninafikiri kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya CBE tunaweza kushuhudia kitu cha tofauti. Well, ni kweli ni mchezo wa mpira, tunatakiwa kuheshimu, ila kwa namna ambavyo mchezo umechezeka kule, zile chance created zinakupa nafasi, inaipa nafasi finyu sana CBE kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, na inaipa nafasi kubwa sana Young Africans kwa namna ambavyo walikuwa wanapossess mpira. Na mimi still nitasimama na Yanga, na nadhani ni mechi ambayo wachezaji wataitumia kuomba radhi kwa nafasi ambazo wamezikosa mechi iliyopita, na pengine kuondoka na ushindi mnono mnono kweli kweli.
Unajua hatujui kinachoendelea kwenye uwanja wa mazoezi wa Yanga. Hatujui kabisa, hatujui Jean Baleke anafanya nini. Lakini kwetu sisi ambao tumemtazama Jean Baleke, tumemwona ambacho amekifanya akiwa Simba. Ni mtu ambaye akiwa kwenye ubora wake anascore magoli ya kutosha. Watu watakumbuka Jean Baleke akiwa Simba amefunga hat-trick ngapi? Mtanikumbusha, mimi nakumbuka mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, first half tayari kwa shafunga hat-trick. Umeona eh? Kwa hiyo akiwa kwenye ubora wake Jean Baleke anakupa goals. Na mpaka sasa hivi hatujui mshambuliaji namba 1 wa Yanga ni nani kati ya Baleke na Prince Dube. Kwa sababu Baleke amekuwa na matatizo yake sio ya vibali na nini. Inawezekana naye kama angekuwa yuko fit 100% mambo yake yamekamilika na yeye kaanza msimu vizuri, inawezekana Baleke ndo angekuwa anaanza, lakini kwa sababu Baleke alikuwa na matatizo yake, tumemwona Dube akiwa anacheza zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi sitoshangaa mechi ijayo nikamwona Baleke anaanza, kwa sababu kama mwalimu unahitaji kuwatia njaa washambuliaji, unahitaji kuwafanya washambuliaji wako wafili kwamba kuna ushindani.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu Baleke akiwa yuko benchi anatazama, okay, mi ni mfungaji pasei, kwa nini nakaa benchi wakati Dube anapoteza nafasi zote hizo? Kama mwalimu kuna muda anaweza akagamba kusema okay, Baleke chukua nafasi anza, afu unashangaa Baleke anaweka magoli. Umeona eh? Dube itaanza kumuuma kwamba kwa nini sasa ataanza kufanya mara mbili zaidi kwenye uwanja wa mazoezi.
Akipata nafasi pia asizichezee.
Ata concentrate kwamba
Asijione yeye ndo anapaswa kuanza pale.
kwa sababu ushindani ni mkubwa na ndo maana yani uongozi ukikuletea washambuliaji watatu, we kocha ukawekewa pale, wanamaanisha kwamba chagua mtu ambaye yuko tayari kwenda naye, chagua mtu ambaye atakupa matunda sahihi katika mechi husika. Kwa hiyo mwalimu kawekewa Baleke, ana Mzize, lakini pia ana Prince Dube. Hiyo yote ni ushindani. Hao wote ni washindani, wote ni washambuliaji wa kati, wanaweza kuscore magoli. Kwa hiyo mwalimu unaweza tunasemaje, ukachochea kidogo, yani kwamba okay, Dube umekosa sana mechi mbili, ngoja nimweke Baleke. Baleke akifunga hat-trick au akifunga magoli mawili, unajua Dube ataanza kujiuliza mara mbili kwamba nafasi yangu iko mashakani.
Kwa hiyo yeye kwenye uwanja wa mazoezi na akipata nafasi kwenye mechi husika ataconcentrate zaidi kuhakikisha kwamba ana finish zile nafasi anazozipata.
Mambo sankida, mambo sankuda, mambo mazuri ya bila Salum, asante kwa kuwa na sisi. Said Mponda, asante pia kwa kutuandikia na kuona Marcele William ukiwa California Marekani pale, inapendeza tena kwa mpigo zaidi. Marco Thomas Michael, asante sana, unasema huko Shy Town na ukiuliza zaidi frequency ni ngapi radio pale, ukiingia kwenye kisimbuzi cha Azam pale ni namba 60 na ngapi? 67.
7.
Tena kwa mpigo zaidi. Dambwe Rama, asante pia kwa kutuandikia. King Music, mambo sankida sankudo, unasema vile vile, na mimi nakwambia tena tunakupata vizuri. Frank Boaz Wanzega, inapendeza na inakuwa tena tamu zaidi. Britain Gwemela, asante, na Aisha Mwanyilo ukisema ni hakika tena kwa mpigo zaidi. Jeff Lea unamwagiwa sifa huku na King Music anasema leo ulipiga mambo matamu kabisa asubuhi kwa mpigo zaidi, ulimwaga madini leo. Mimi asubuhi nilikuwa nimeenda sehemu kwa sikukusikiliza, lakini anasema ulimwaga madini pale.
Yeah, na nilikuwa nataka ni namshukuru kwanza.
Uongeze kitu. Unamshukuru, sawa?
Namshukuru.
Ndio.
Yes, na wakati Hans na Pablo wanaongea hapa, kuna vitu nilikuwa naandika.
Ndio.
Unajua ambacho tunakiona sasa hivi, umeshai kuona mtoto ambaye wazungu wanasema mtoto ambaye amekuwa spoiled, yani mtoto ambaye amedekezwa, yani akitaka chips mayai bwana hii hapa, akitaka baga hii hapa, akitaka labda Subway hii hapa, akitaka KFC hii hapa.
Anapata.
Sasa Yanga ni kama imewafanyia watu namna hiyo, yani imewadekeza watu, imewaspoil, kwa sababu ukiangalia ambacho kiko sasa hivi ni kwamba timu ina depth ya wachezaji ambao wote ni high quality ama high caliber players kwa kulingana na mashindano yetu ya ndani hapa. Kwa mfano kwenye eneo la ushambuliaji, Yanga ina washambuliaji wanne ambao ni Jean Baleke, Clement Mzize, Prince Dube pamoja na Musonda. Na hawa ni washambuliaji ambao Baleke ni target man pase, yani ni namba 9, uwezo kumpanga atokee pembeni kushoto au kulia, yeye ni namba 9 pase. Ukiangalia Mzize pamoja na Musonda na hata Dube, wote watatu wanakupa option ya kucheza kama second striker, wanakupa option ya kucheza wao kama namba 9, wanakupa pia option ya kutokea pembeni.
Ndio. Ndio.
Na ukiondoka kwenye hizo attacking options, kuna wale forwards ambao ni attacking midfielders. Mwangalie mtu kama Aziz Ki ambaye msimu uliopita ni kama alikuwa anachezeshwa kama mshambuliaji tu kwenye ligi ya Bongo hapa. Alafu baada ya hapo kuna Chama ambaye ni pure attacking midfielder. Kuna Pacome naye ambaye ni pure attacking midfielder. Alafu hapo hapo anaingia Duke Abuya ambaye naye anaweza kukupa option ya kama attacking midfielder, lakini pia anaweza kukupa option kama midfielder, central midfielder kawaida. Na Max Mpia Nzengeli naye anaingia hapo hapo. Kwa hiyo ambacho nakiona hapa ni options ambazo kocha anazo, options ambazo zinaweza zikampa matumizi ya mfumo. Kwa mfano akitaka kutumia 352, akitaka kutumia 433, akitaka kutumia 4231, akitaka kutumia 4-3-2-1, akitaka kutumia flat 442, akitaka kutumia labda 3-4-3. Hizi ni options zote ambazo yeye kama kocha, kulingana na mazingira, kulingana na aina ya mpinzani aliyekuwepo mbele, kulingana na hali halisi kwenye timu kwamba kuna fulani yuko suspended, fulani yuko out of form. Hizi ni options za uhakika kabisa ambazo kocha Gamondi anazo, na ndio maana hapa the idea is hawa wachezaji wote, kwa mfano washambuliaji Baleke, Mzize na Dube, huwezi kukuta kwamba msimu mzima kwa mfano wote watatu wakawa out of form. Watakuwa out of form wawili, mmoja atakuwa in form. Umeelewa? Na hii inamaanisha pia kwamba hawa washambuliaji hakuna yoyote ambaye yuko under pressure labda kwamba lazima katika msimu amalize na goli 20 ama goli 15, kwa sababu easily wote hawa Baleke, Mzize na Dube kila mmoja kwenye ligi anaweza kukupa magoli 10 akakupa labda na assist 5. Alafu hawa attacking midfielders kina Aziz Ki, Chama, Pacome nao kila mmoja anaweza easily akakupa assist 8 na magoli 8. Kwa hiyo ambacho nakiona hapa ni options zaidi kwa kocha Gamondi Kutengeneza timu ambayo kwenye domestic competitions inaweza kuwa unstoppable, lakini hata kwenye michuano ya kimataifa pia, as long as kila mmoja anajituma na wanajua hasa jinsi ya kucheza kwenye michezo ya ugenini, Yanga wanaweza kufika as far as possible. Sisemi kuchukua kombe, lakini it's possible kufika nusu finali, it's possible kufika tena robo finali kama msimu uliopita. Hata kwa hiki ambacho tunakiona kwamba fulani anakosa magoli hapa, anakuja anafunga mwingine, ambacho mimi nakiona hapa ni a good headache kwa kocha Miguel Gamondi kulingana na hizi options alizonazo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.